The Lucky Mum family, welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. Leo I'm reuniting with one of our sisters ambaye ametoka Saudi Arabia. Niko kwao nyumbani na nataka kuonana na familia yao pia, yeye akuje atuambie. So where are you getting me from? Mom.
Aki omwana one karibu, asante.
Asante.
Aki omwana one oikire aiga nagokire.
Asante sana.
Na karibu nyumbani, karibu, karibu.
Ah, asante sana mama yangu.
Karibu, karibu. Karabwatere zawadi eye gaki. Gaki omwana one kwanduseiri omwana satapi. Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Mbuya mono, mbuya mono. Karibu sana. Guys, we, nimekaribishwa.
Nime gaki, irera abana matunda gaki.
We.
Bairere, gaki, gaki bairere.
Mpaka nimepewa passion. Asante sana mama yangu. Ah, hapa ni wapi?
Hapa ni karantini Keroka.
Hapa ni karantini Keroka. Umekuja kufanya nini?
Umenisaidia kuniletea mtoto wangu alikuwa anakuwa Saudia, sikujua.
Ah.
Mungu akanisaidia akaniambia Dekira yako atakusaidia. Dekira ni wewe.
Mm. Ni mimi. Ni mimi mama yangu.
Dekira karibu, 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 karibu.
Asante.
Karibu, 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 karibu.
Asante mama yangu.
Nimekupokea karibu.
Asante.
Gaki.
Sasa nimekuja kuona msichana wako alikuwa ameenda Saudi Arabia. Na ulijua aje kuna mtu anaitwa Lucky Mama?
Lakini mama nikatembea kwetu Kiaribari.
Mm.
Nikaambiwa kuna msichana anakaa huko anaitwa Dekira.
Mm.
Ataweza saidia wewe kushinda wote.
Mm.
Ndio yeye. Ndio yeye huyu.
Ndio mimi.
Mungu ananiletea mimi.
Asante sana mama yangu. Sasa nimefurahia sana, nimeshukuru umenikaribisha kwa boma yako. Najua msichana wako pia amefika na umefurahi sana.
Mungu, Mungu, Mungu alimletea kushinda na mkono wako.
Eh, eh. Sasa mimi ndio naitwa Lucky Mama Debra Nyanchoka. Mimi nimezaliwa Nyamira County na mimi huwa nasaidia wasichana wakiwa kama mtu amekwama na ananiambia niko na shida Lucky Mama nisaidie. So kwa vile mlinipigia simu nikashangaa wananipigia simu wako wapi? Sikujua kama nitaweza, ni Mungu ametenda mama.
Asante kwa Mungu. Asante kwa Mungu.
Sasa msichana tumkaribishe. Msichana ndio huyo amefika. Hebu niwekee hii zawadi kwanza mama yangu.
Karibu, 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 karibu. Karibu. Karibu, karibu, karibu.
Kuja, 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 kuja.
Na huyu ni mjukuu wangu. Wote hii ni watoto wangu. Wote, wote, wote. Wote, wote.
We, angalia kamera. Huyu ni msichana wa huyu mama. Huyu ndiye amerudi by the way. Hebu kwanza jiongelele mama.
Kwa majina naitwa Calvin Moraa Mokaya, huku ni nyumbani. Nashukuru Madam Debra Nyanchoka.
Asante sana, karibu.
Mungu akubariki.
Amen.
Karibu sana.
Asante. Wewe ni nani mama?
Mimi ni mtoto wake first born. My name is Engineer Mokaya.
Huyu anaitwa John Elisa Mokaya. Huyu ni mama yake na ndio first born, yeye ndiye alikuwa amebaki hapa, tumerudi. Mama yangu, umefanya kazi nzuri ya kulea huyu msichana.
Nimemlea mpaka akafika hivi. Mungu ni mwema, sio mimi. Mimi ni chakula tu, Mungu ndio anasaidia.
Amen. Amen. Sasa mama, nataka huyu msichana kwanza tupigie story, tutaendelea kuongea.
Thank you.
Asante sana. So guys, naweza kuwa sijafika hapo kusoma comments, lakini niko hapa hivi. Unajua this is my product. This is the Lucky Mom's product. Na tumefanya hii story behind the camera. Na msichana wetu ameweza kufika nyumbani, tunaweza taka tuambie kwa nini alienda Saudi Arabia na yenye amepitia na ilikuwaje mpaka akajua Lucky Mum. Na najua hapo ndio tunaweza tuelezea. At least kuna wenye watataka kujua what happened na umefikaje hapo.
Nashukuru Mungu kwanza, nakushukuru.
Asante.
Nasema asante sana hata kwa wale wote mnaniangalia na mnaniona. Mimi sikujua nitafika na sikujua sasa ilikuwa imefika nikaa ni mwisho wa maisha yangu, lakini naendelea tu na kushukuru Mungu. Kujua Madam Debra Nyanchoka nilikuwa nakuona kwa mtandao, lakini sasa kukufikia sikukuwa ninakufikia vile juu hata simu nilikuwa nanyang'anywa pahali penye nilikuwa nafanya kazi. So kufikia Madam Debra ilikuwa ni kazi. Nikakuwa ninalia kwa wazazi wangu, nalia kwa ndugu yangu, ninawaambia Niko na shida fulani, maybe niko mgonjwa, nimewekwa hewa, nimegonjeka, na huko nikienda hospitali hakuna mwenye anarudi kuniona. Nikirudi pale nyumbani bado ni kazi. Ikafika mahali nikapata shida, nilikuwa na mtoto nimepoteza,
Alipotea ama alikufa?
alikufa.
Pole pole.
Sasa ikakuwa hata mshahara nikituma inaenda yote, inagharamikia hizo na hizo. Kuomba nafasi nikuje nyumbani, nilipelekwa ofisini nikachapwa, nikisema nimekufiwa, nimefiwa mtoto. Sasa wakati nilipata hiyo mateso, nikapelekwa nikanyang'anywa simu. Wakati mtoto amekufa, nikanyang'anywa simu 3 months good. Nikiwa ninachapwa, nikiwa ninapelekwa huku na kule, nikakuwa ninavumilia, sina simu. So nikakuwa nikivumilia sana na nikiomba Mungu. Ikafika mahali nikakuja wakanirejeshea simu, lakini wakakuwa wametrack, hawataki niwe nafanya any communication. Wananipa kama 3 hours ama 2 hours na wananinyang'anya simu yangu. Nikavumilia. Sasa ile kitu niliambia ndugu yangu, nilimwambia ndugu yangu, mimi mahali penye niko siyuko sawa.
Hauko sawa. Jaribu kuleta karibu, maybe tuweze kupatana. Saa ingine maybe tumekuwa far.
Asante.
Yeah.
Sasa ikakuwa nimeambia ndugu yangu nimepata shida yenye iko hivi, mimi ni mgonjwa na nimewekwa hewa na pahali penye niko nimetupwa hospitalini. Akaniambia simu ni ya nani naongelelea? Nikamwambia ni ya msichana mwingine ako hapa, lakini yeye ako na simu. Akaniambia nitakusaidiaje? Sasa kabla tujamaliza kuambiana tutasaidiana aje, simu ikaenda madam. Sasa sijui mama alitoa namba wapi, amejielezea. Sasa nilikuwa nakutamani hata mimi, nilikuwa naomba nikupate.
Umenipata la.
Umenipigania, tumepigania maisha kimaisha. Nashukuru umenitoa mbali. Aya, ikafika mahali sasa nimepata simu na nimepatana na Madam Debra Nyanchoka.
So ulikuja ukakaa baadaye, sasa ulikuja ukapewa simu.
Nikamwambia, nikakuja nikarudishiwa simu, nikarudishwa kazi. Nimefanya kazi ya kwenda kuchunga mbuzi, nimegonjeka, nimerudi, hawataki kunipeleka hospitali. Ndio ile wakati nilipata nimetumiwa namba yako kutoka nyumbani, nikaambiwa unajua Madam Debra, nikasema yeye namjua. Ebu mwelezee shida zako. Ndio ile wakati nilikuelezea, kesho yake tena wakanipeleka jela.
Ukaenda ukapelekwa jela.
Nikapelekwa jela eti nimeongea na wewe juu wana track. Kutoka hapo nikafunguliwa nikaenda kutupwa kwa street. Nashukuru madam sana. Ulinipigania kutoka kwa street mpaka amenipigania mpaka nimepata ticket, nimefurahi, nimefika huku. Nakushukuru sana.
Karibu sana. Nataka kuambia watu kuna wakati nilikuwa nasema kuna msichana alipelekwa kwa street akatupwa hapo usiku kwa building kubwa.
Kwa mabuilding kubwa ni kama center, yani ni nyumba kubwa sana, na nikaachwa usiku.
Ngoja sasa, unajua saa zingine unajua nikifanya show huwa naambia watu kuna msichana ametupwa. Unajua nilikuwa nafanya hii kazi behind the camera, hakuna mtu alikuwa anajua huyu msichana, na niliwaambia ile siku nitampata, nitamleta na tuweze kujua. Sasa ndio huyu, imechukua tangu urushwe kwa street imekuwa kama 1 week, 2 week, 1 month.
Almost 1 month. Yeah.
Sasa ulikuwa pale kwa street ukaniambia wameniweka kwa gari ati wananirudisha kwa ofisi. Hivyo ndio ulikuwa umenia.
Hivyo ndio waliniambia kutoka kwa nyumba, tunakurudisha kwa ofisi sasa.
Kidogo kidogo ukaniambia walikuja wameniwacha, huyo mama amepanda gari ameenda, amekurusha kwa building kubwa.
Walinirusha, kwanza walinipeleka ndani. Wakati walinipeleka ndani wakaniweka lift, tukaenda mpaka juu kabisa. Kwenda juu kabisa wakaniambia unajua huku? Nikaambia mimi sijui huku. Ndio sasa wakati wamenipeleka hapo ndio nikaona bagi zangu na manguo. Sasa wakati walinipeleka kwa hiyo building kubwa tumepanda na hiyo lift, wakaniambia sasa tunataka kukuacha kwa hii ofisi. Hiyo nyumba ilikuwa imefungwa. Nikawaambia ni sawa juu nilikuwa ninaona wamenibebea nini bagi, mimi nikafikiria ni kuenda nyumbani. Sasa kufika kwa hiyo building tukapata hizo milango zimefungwa, hakuna nyumba yenye inafunguliwa. Wakaniambia nikae hapo wakuje waniletee vitu zangu kutoka chini zote, kuna kitu wamesahau. Sasa mimi na ile harakati ya uoga nini, sina mtu wa kuongelesha, wakaniacha kwa hiyo building wakaenda. Ndio nikakupigia simu wakati nilienda kugundua hawa watu wameenda wameniacha huku. Nikateremka chini. Kufika chini nikapata ndugu yao, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia nilikuwa nawafuata juu huku sikuelewi. Wakaenda, akaniambia hapo ndio utakaa. Sasa hiyo building sikukuwa naijua ni wapi.
Sasa ona unajua mtu anaweza shangaa ulipiga aje simu, ulitoa wapi wifi? Unajua kuna mtu anaweza watch hapa aseme kwani huyu anasema nini? Ilikuwaje, ulitoa wapi wifi ndio ukasema sasa wacha nipigie Lucky Mum? Jibu mwenye anaweza kuwa anashangaa.
Wifi sikukuwa nayo already. Mwarabu akiwa amechukua simu yako, anachukua ile namba ya Saudia kwao, kitu ya kwanza anakunyang'anya na ana delete WhatsApp, ana delete Facebook, ana delete zile imo, yaani zile hub zote zenye unastahili uongee na watu wenyu zinafanywa deleted. Uzuri nikaenda kufinya hii simu yangu nikapata iko blank, haina kitu, haina kitu hata moja yenye naweza saidika nayo. Kuangalia nikapata laini hakuna, niko na ile tu laini ya Kenya na ndio imebaki ndani. Nikasonga kando, nikaona mtu mweusi, nikaona huyu ni Mwafrika mwenzangu, nikamwambia hai, akaniambia hai, nikamwambia majina yangu. Akaniuliza kwa nini uko hapa na kwa nini uko na hizi mabagi. Nikamwambia mimi nimekuja na bosi wangu na amenifikisha huku na akaniambia hapa ndio nitakaa na sijui hii area ni wapi. Sasa akaniambia sasa unataka usaidike aje? Nikamwambia ungenisaidia tu simu nijulize hata mtu mmoja nijue ni wapi ninaelekea. Sasa akaniuliza we ni Mkenya? Nikamwambia mimi ni Mkenya. Kutoka wapi? Nikamwambia mimi ni Mkenya kutoka Kisii. Akaniambia sorry, lakini nitakusaidia. Ndio wakati alichukua simu yake akaniuliza uko na line ni ku connect na wifi yangu? Nikamwambia sina. Leta simu yako, mimi nikampa. Akuangalia imefutwa kila kitu. Ndio ile wakati akaniconnect, akanitengenezea simu mpaka akaniweka wifi yake ya mfuko pocket wifi, ndio nikaweza kuongea na wewe, na yeye bado pia ni fani wako. Akaniuliza nataka kuongea na nani? Nikamwambia nataka kuongea na Debra Nyanchoka. Akaniambia huyu, nikamwambia yeye, wakati niliona sura yako hapo, basi ndio tukaongea na wewe hii usiku, ndio ukanisaidia.
Yule mtu ambaye alimuconnect kwa wifi akakuinstalia imo, akakuinstalia WhatsApp, juu yako ilikuwa imedeletiwa.
Yeah.
Yule fan, if you are in Saudi Arabia and you are that fan, you help this lady to install the apps, ukampea wifi. The Lucky Mum is here. I'm so humbled. Na nimefurahi sana kujua kuna fans wenye wako Saudi Arabia and they are following me.
Yeah.
So ukijaribu kumention anasema if is Lucky Mum ni huyu.
Yeah.
So unaweza ambia huyo mtu nini kwanza kabla hatujaenda far?
Mi nashukuru kwa Kamau, namshukuru sana. Kamau ni wetu, ni Mkikuyu, namshukuru juu nilipata anajua Debra Nyanchoka na mimi ninamwambia natafuta Debra, so ikakuwa rahisi, akanifutia apps zote, akaniconnect almost 3 hours tukakaa na yeye, ndio madam akanitafutia usaidizi, nikakuwa kwa mikono ya madam nikiwa Saudia 2 weeks.
Mtu anasema no sound, amtusikii. Kamau, big up Kamau.
Welcome.
Nakupenda sana Kamau, Mungu akubariki sana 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 kama uko hapo Saudi.
Welcome. Hata ndio hiyo.
Umemwona Kamau?
Ndio hiyo hapa.
Wow.
Welcome.
Kamau, thank you so much. Kama una watch umeonekana hapo, ubarikiwe, ubarikiwe. Watu wenye muna watch 135 people, ambia Kamau kitu. Ambia Kamau abarikiwe mpaka ashangae.
Amen.
Msichana amefika nyumbani ndio huyu hapa.
Yeah.
So nataka tuambie watu sasa from there. From there now ndio sasa ukuje kupata sasa ile msaada ya Lucky Mum ile yenye mtu anaweza sema guy, how did it happen? So Kamau amekuconnect, sasa tumeanza kuchat WhatsApp.
Yeah.
Sasa tuambie kutoka hii building umeenda wapi?
Kutoka hii building, madam akaniambia Hapo unakujua? Nikamwambia mimi Madam Debra sijui huku ni wapi niko. Akaniambia unaweza tafuta jina hapo nipigie picha. Nikamwambia huku ni usiku na kusonga ni hatari juu pale kusonga songa unadautiwa kitu ya kwanza ama unaweza injakiwa. Akaniambia nimpe location. Wakati nilimpointia location ndio madam akaweza kujua pahali niko. Akaniambia kutoka hapo huko usisonge, wacha tukutafutie askari wa kutoa hapo.
Hivyo ndio alipelekwa kwa polisi. Hivyo ndio askari.
Hivyo ndio nilienda kwa polisi.
Baadaye I connected with the police, wakamchukua akapelekwa police station, and then from police station sasa tuambie umefika police station.
Wakati nilifika police station, nayo pia wanataka kujua shida yako ni nani na ni kwa nini umekuja hapo na ni kwa nini ulikuwa kwa street pale nje. Lazima ujielezee we kibinafsi na ujieleze sawa sawa, na lazima uwe mtu mwenye uko na utu na heshima na kusikia ni nini hawa watu wanakuambia. Nikawafanya kitu ya kwanza wala askari marafiki zangu, nikawafika karibu, nikawaambia sikia vile nimeenda, nimetupwa pale. Na wakaniuliza nani huyu mwenye ametupigia simu ako wapi? Nikawaambia amepiga kutoka embassy. So ndio wakanipa room, hawakunichanganya na wengine. Mimi nilipewa room yangu peke yangu.
So ninajifanya tu niko embassy napiga, kuna msichana, huyo msichana ni wetu na ninafanya na embassy. Yani nilijaribu tu juu sikuona kama anaweza kusaidika in any way. By the way, hiyo ni akili tu, wisdom tu Mungu alinisaidia. Nikasema I'm just calling from the Kenyan embassy na huyo msichana ni wetu, tunataka asaidiwe, ametupa street na bosi wake. Sasa bosi wanatafutwa.
Sasa ikafika mahali nimepelekwa, nimetolewa passport, nikatolewa vidole, nikaulizwa uko na igama, nikasema sina anything. Simu yangu ikaingishwa kwa mashini kwanza. Unajua sasa walikuwa wanaangalia kama kuna kitu nimekosea kwanza, wakapata niko clear. Ndio sasa wakaniuliza bosi wako wako wapi? Nikawaambia waliniacha hapo na wakaenda nyumbani. Uko na namba yake? Walikuwa ashafuta namba. Lakini sasa kitu ilinisaidia wakati niliweka vidole pale, jina zao zilitoka za wale mabosi.
Mnasikia? Ukiweka fingerprints, the moment unafika police station hivi, ukiweka fingerprints, bosi wako wanaonekana kutoka juu mpaka chini, si ndio?
Yeah.
Ya, sasa hapo ndio walikuwa wamesha delete namba zao kutoka kwa simu yao.
Kwa simu yangu. Yani walikuwa wanataka nikose msaada kabisa. Wakati niliweka hizo fingerprints, nikashangaa hata mimi. Kumbe ukifika kwa Mwarabu kuna picha wanakuchukua. Saa kwanza na wewe hujui, sikaonekana. Wakaniuliza ni huyu, ndio huyu wewe? Nikasema majina zako sikatokea. Ndio sasa hapo wakaitwa.
Wakakuja hapo sasa, hapo sasa ndio tamu.
Wakakuja.
Sasa ndio hapo. Nataka sasa uanzie hapo sasa, wameitwa polisi ndio hao wamekuja.
Wamekuja. Kuniona niko polisi na walikuwa wamenitupa wakiwa na nia niuliwe, wakastuka kitu ya kwanza. Wakataka niwaelezee lakini hawakupata nafasi ya kuwaelezea na singewaelezea. Nilikuwa na askari wawili walikuwa wakali sana, wameongea na madam. So hawakupewa nafasi waongee na mimi. Wakaenda pale wakaanza kusema nimeiba links na nimeiba pesa na sijaiba anything. Ndio nifungwe juu niko already kwa jela, kesi imeingia kotini. Wakaambiwa leta hizo vitu zenye nimeiba, zikakosekana. Leta evidence, zikakosekana. Wakasema wako na CCTV. Wakaambiwa wakati mligundua huyu msichana ameiba, tunataka tuone. Wakapeana. Sikuonekana na kosa lolote. Ile kitu ilionekana ni vile walikuwa wanachapa.
Wanakupiga.
For nothing. Sasa hiyo ndio ilionekana. Sasa hiyo tu ikanifungua, yani walikuwa wananipiga, ilikuwa ni saa 9 asubuhi. Walikuwa wananipiga wakiniwekelea, inaitwaje? Walikuwa wananipiga wakiniwekea hizi makosho.
Makusha.
Ndio sauti isitoke. Hiyo ndio ilionekana. Sasa hapo wakaulizwa, mlikuwa mnamchapa kwa nini? Na aliwakosea nini? Ndio mkimchapa hivi. Sijui hapo sasa vile wajibu nini. Ndio sasa wakaambiwa wasaini, nikarudishwa ndani. Wakati nilirudishwa ndani, Ndio muda kidogo tena nikakuja nikaambiwa unastahili usaini urudi Kenya. Tumepata ripoti kutoka Kenya, unastahili kusaini kurudi Kenya. Na mimi nikaenda nikasaini, wakakataa wasinilipie tiketi.
Ehe, sasa hapo ndio story ilikuwa tamu. So wakaambiwa sasa huyu msichana mtampeleka na musaini hapa, mnamrudisha nyumbani.
Yeah.
Sasa akaniambia ona, wameniambia unajua uzuri wa kukua. By the way, we need to appreciate one lady by the name Caro Ochari.
Yeah.
Caro Ochari, huyu sasa credit yake ilikuwa imeisha na kuna line alikuwa amepewa na Kamau ya Saudi ya STC.
STC ya Saudia.
So haikuwa na credit. So Caro Ochari, wherever you are, mami.
I thank you.
Asante sana Caro.
Akaniwekea credit.
Credit, Caro akaweka credit, ndio nikamwambia sasa kama uko connected hautakuwa na shida na hao watu wasijue uko na simu.
Nilikuwa naificha sana na hapo penye nimewekwa polisi kuna CCTV pia, nikakuwa ninatumia only messages, no voice.
So nikamwambia ukimaliza hiyo credit wewe hauna bahati. So ndio huyo sasa wamekupeleka sasa, ilibidi tena wakuchukue kutoka pale police station, wale familia wakakupeleka tena kwa nyumba yao.
Yeah, kwa nyumba yao.
Ehe. Sasa hapo ndio maneno inaanza. Mimi
Sasa huko ndio nilifika, tulienda kwa njia polisi wameambiwa waende wanipatie tiketi, wamekataa. Wakasema ujigharamie. Madam Debra akaniambia kama iko pesa usipishane, wewe unaweza kuwa mwepesi, tulipe tiketi. Nikamwambia ni sawa. Wakanitoa hapo sasa, ndio hao wananipeleka mpaka kwa zile nyumba zao. Wakanipeleka nyumba, compound ni kubwa, hizo nyumba hakuna watu wanaishi ndani. Hiyo compound ni ya kitambo, hakuna mtu, hakuna hata gate, ni ile unaingia ukitoka. Ndio hapo nilifungiwa wiki mzima na masiku. Madam, nakushukuru ulishughulika mpaka nikapata tiketi ya kurudi.
Asante sana. Sasa akiwa kwa hiyo room, by the way, huku kula the first
Sikukula, nilikaa siku 4 sijakula.
hawajakupea chakula for 4 days.
4 days.
So juu walikuwa wamesign kwa polisi watamrudisha nyumbani, na mimi sasa unajua wamepewa hii namba ni ya ule mtu wa embassy. So na mimi nikawatafuta nikawaambia, how is the girl going on? Juu nilikuwa najaribu kuongea Kiarabu kiasi. Wako huyo msichana ako aje na umempea chakula kweli? So the moment walisikia chakula walifanya nini?
Walienda wakaninunulia ile rabani ya 2 liters na soda. Wakaleta na hiyo mkate. Hiyo nyumba haina maji, hiyo nyumba haina blanketi. Mnaelewa wale mafans mnaniwatch, mnaelewa zile nyumba watu wamehama hapo vile siko. Sasa hiyo nyumba mimi ndio nilikuwa nakaa ndani. Nyumba mzima haina hata kifuli, haina hata watchman hakuna, ni kama kutupwa kwa msitu. Lakini madam akasimama na mimi, nikapata chakula, nikapata tiketi na nikapata kusafiri nikiwa safe mpaka airport.
Ngoja sasa. Ume lose hope au usafiri sasa na kutumia ticket kwa WhatsApp.
Yeah.
Ulifeel aje?
Nilifeel mzuri lakini sikuamini ni mimi naweza pata hiyo flight. Na sikuamini mpaka nilirudi kuuliza madam, ni ukweli naweza safiri? Akaniambia iko genuine, nimekutafutia tiketi unakuja. Yeah.
So guys, but this story inanifurahisha mpaka nilisema I have to make an effort. Yani ku make effort. Wenye hamjaniona live, by the way, nilisafiri, wenye wanajua penye nakaa, mimi nakaa mbali sana, sikai Kenya hii, lakini nikasema no. Hii story nimeifanya behind the camera, but I have to make sure imefika kwa huyo msichana. Yani amenielezea because nilikuwa nasikia kama anatokwa na machozi, kama if somebody anaweza enda akutupe kwa streets. It's possible watu tupwa kwa streets.
Yeah.
Na sasa nikaona tu kama Mungu amenipatia kibali na ananitumia in a way yenye mimi siwezi elewa, let me make my platform niitumie vizuri, kama naweza save ila one life, one soul ya mtu mmoja. So mi nimekuja kama surprise because nilikuwa namuuliza hata ulijua nitafika hapa kweli?
Sikuamini. Sikuamini. Yeah, sikuamini hata wakati ulikuwa unapigia mama yangu simu namwambia nakuja kuona msichana wako. Mama aliniambia nimepigiwa simu, kuna mgeni anakuja kukuona. Sikuamini madam utafika kwetu, lakini Mungu ni mwema, tumeshukuru umefika.
Asante sana mama yangu, kuja sasa, tumemaliza show.
Asante. Yeah.
So guys, tuko hapa hivi. Esther anasema God is good. I'm proud of you lucky mom. Joyce ndiye anasema hivyo. So we ndio ulikata ticket.
Yeah.
Sasa ningefanya nini? Kwa sababu nilisema hapana, Huyu msichana ile yenye amepitia na kama Mungu amemuokoa. By the way, story yenye ilifanya nikamfilia huyu msichana ni wakati aliniambia hata mtoto wake alikufa na akafungiwa kwa nyumba miezi 3.
Miezi 3 bila simu, mpaka mtoto akashikwa, mama hawakujua niko wapi. Nikaenda ikapiti ile roho ya kulia, nikakuwa mgonjwa bado mimi. Hawakujua mpaka miezi 3 ikafika, hata pesa situmi nyumbani, wakashughulika mpaka wakamweka pale.
Usijali,
Ya Cecilia.
usilie, usilie, usilie. So mama yangu, sasa wacha nifukuze msichana wako aende. Kuja ukae hapa mama yangu. Wewe sasa ndio hata unafanana mama yangu bado, kuja. So mama yangu anaitwa Florence. Nimepata mama mwingine anakufanana hapa. Mi napenda wa mama sana, na wale wenye wanajua mama yangu, huyu anafanana mama yangu kabisa kabisa. So mami, usilie, usilie.
Nimefurahia, nilie ya nini? Nilie ya nini na mko hapa? Na uko hapa na huyu.
Tumefika hapa nyumbani.
Na nilie ya nini? Mungu niko.
Sireta anasema sasa mama yangu, huyu msichana, unajua watu wengine wanaweza sema oh, huyu anadanganya. Na kweli mtoto wake alikufa na hakuweza kuja kumuzika, lakini ilikuwa ni gharama. Lakini unajua mtu akikufa amefika mahali anaenda. Sisi wenye tuko hai ndio tuko kwa hiyo safari. Unaona? Sasa unajua kama mtoto siku yake ilifika, tunaachia Mungu kila kitu. Si ndio? Sasa msichana wako amerudi nyumbani, unaweza kuambia watu waje vile msichana wako amefika nyumbani?
Nilifika wenzangu. Ni asante kwa Mungu kwanza kunisaidia haya yote kufanyika mpaka akafika hapa kwa boma yangu. Kumuona huyu, nimempigia Mungu asante tu, kwa vile kasi Mungu hii yote ikufanyika. Mungu akashika huyu mkono, akashika mtoto wangu mkono, sasa wako nyumbani kwangu. Narudishia yeye asante sana kusaidia mimi na nguvu za Mungu ndio inamuwezesha huyu ako hapa.
Amen.
Nimefurahia, asante.
Amen. Amen. So mama, mi nakuombea mema, Mungu akubariki na Mungu atafungua milango.
Amina.
Naweza kuambia pia wale watu ambao wana watch, saa zingine maybe unajua kuna mama mtu anaweza sema
Jina langu ingine ni Kinemo, ni Muisraeli.
unaitwa Muisi
Mimi Nyanjama Muisraeli.
Nyanja mama.
Naomba Mungu Muisraeli, ninawachwa wapi? Mungu akanionekania sasa. Mungu ni mwema.
So si unaona hata jina yako ni ya nguvu sana, kwa sababu kama we ni Muisraeli, Mungu hawezi acha Waisraeli wake wateseke.
Alishika mkono kutoka mbali.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen. So sasa mama yangu, unajua wakati saa zile mlikuwa mnanipigia simu, unajua pia saa zingine mimi huwa nakuwa na watu wananipigia wengi, lakini nikasema sasa huyu mama vile ananieleza hivi, sikujua msichana wako mpaka wakati ile siku nilipata sasa amenitafuta ati amepewa namba yangu. Nikaona kweli huyu msichana alikuwa anahitaji usaidizi sana. Lakini unaweza kuambia wale watu wengine, mtu anaweza kuwa kuna shida pia anataka msaada. Unaona, anaweza kuambia laki mama.
Wacha amwambie, amrudishie kumwambia, na Mungu amsike na akili yake aitumie, akili ya kufurahia watu, kupoa roho kama inaenda juu, anatulisha. Mungu ni mwema.
Amen.
Ni asante.
Kwa sababu nilikuwa naona watu wananiambianga aki atakuja, naambia mama tulia. Umeshafikisha maneno kwangu, wewe tulia, mambo itakuwa mzuri. Na kweli Mungu ametenda, imekuwa mzuri.
I just say thanks. Thanks to my God.
Sasa mama yangu, mimi nataka utuombee hata kama ni Kikisii, ile omba, omba tu sasa. Tufungie hii show sasa, tunataka utuombee.
Watoto wangu mkuje niombe.
Kujeni muombewe hapa mama yangu. Kuja. Wewe kaa hapa hivi. Kuja ukae hapa hivi. Anaweza kukubeba tu mama yangu atuombee. Haya tuombe sasa.
Hey, Mungu wangu, ona Mwisraeli, nimeinua mkono kwako, ili unanisaidia tangu hii miaka uliniweka kwa hii nchi, hata ukanilisha watoto wako hapa. Asante, asante, asante Mungu, asante. Ni wewe ulisema tuseme asante kuliko yote yenye unanitendea. Amina. Shika hawa watoto wangu mikono, tuinue ilo unainua wote, uinue Muisraeli. Asante, bariki watu wote, Kenya hii yetu, saidia wote, hata wale wako huku, saidia wao. Mungu wangu, asante, asante. Sasa nimemalizia hapo, mengi ni Taongezea neno moja tu itaweza saidia. Ameni, ameni.
Amen.
Amen. Amen. Thank you the Lucky Mum family for watching the show. Sasa tunawaambia bye.
Bye, bye, bye.
Tunawapenda sana na tuko pamoja.
Shukran. Bye.
Okay. So guys, tumemaliza show. At least nimefurahia sana. Kama show ya leo imekufurahisha, you need to uipatie thumbs up, just like it. Tunaenda kwa the next client ambaye alikuwa ametoka Lebanon. So naomba tu Mungu anifikishe huko, that is where I'm heading to, because this is the Lucky Mum family na lazima tu appreciate watu wetu tukiwaona wa feel nyumbani. So ni time yenu kukaribisha our sister home, mumwambie karibu sana, anaitwa Calvin Mokaya. So guys, nawapenda sana. Kama huja subscribe kwa channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, ndio hii, go there, just subscribe. I'm going to do a follow up on the cases I've been doing. So every weekend jua tu tutakuwa tuna na mtu ambaye amerudi, na sio kila kitu inakuanga kwa mtandao inakuanga successful. Kuna zingine huwa wanafanya behind the camera zinakuanga challenging, but ni kujikaza. So nawapenda sana, Mungu awabariki. Tuonane tena in the next show, itakuwa hivi karibuni. Leo haitaisha kabla hatujaingia kwa hiyo show ya Lebanon, tusikie sana. So guys, I love you. See you in the next show.